Wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya JWS Clinic, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tutaongelea swala la tezi dume. Imekuwa ni changamoto ambayo ikiwatesa wanaume wengi, wamekuwa wakikojoa mara kwa mara usiku, wengine wamekuwa wakipata haja au mkojo ambao umechanganyikana na damu, wengine akiwa anakojoa ule mkojo hauendi mbali, na maana unaishia karibu. Hizo ni dalili mojawapo ambazo ni za upande wa tezi dume, lakini sisi hatutajikita kwenye dalili na hatutatibu dalili. Kama unahisi una dalili chache juu ya tezi dume, inabidi uende hospitalini uweze kufanya vipimo. Baada ya vipimo utakuja hapa. Lakini tiba namba moja ambayo tutaiongelea siku ya leo, tutaongelea matumizi ya nyanya. Tukiongelea nyanya, tunamaanisha nyanya ambayo wewe unaifahamu, tunaitumia kwenye kuungia mboga, tunaitumia hapo nyumbani. Kwa hiyo utatafuta nyanya mbili au tatu, unazikatakata vipande vidogo vidogo, unaziweka kwenye blender. Ukishaziweka kwenye blender, unaziblendi, unapata juisi. Hakikisha kwamba unavyo blendi unapata juisi ya siku nzima, yaani na maana asubuhi, kwa sababu utatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Ukisha blendi kwenye ile juisi yako, utaweka mafuta ya mzeituni kila glasi, yaani maana ukisha blend ukapata ile juisi kwenye glasi yako, utaweka mafuta ya mzeituni ambayo utamimina kijiko cha chakula, ambayo utaweka vijiko vitatu kwenye hiyo glasi, na utaweza kunywa ile asubuhi kimoja, utakunywa mchana na jioni. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unateseka na changamoto ya tezi dume, ndani ya siku 14 utakuwa umeshapata matokeo, na baada ya kupata matokeo utarudi hapa chini, tutapeana mrejesho ili tuone nini cha kufanya baada ya kutumia dawa. Asante sana na karibu.